Hiyo sasa inakuwa siri yangu, siwezi kuambia watu wote wakajua. Kwa hiyo ipo siku tu Mwenyezi Mungu kaificha, nitakapokutana naye nitamwambia kitu fulani kitu, kwa sababu hata nikimwambia bwana ndugu yangu nigee milioni 5 milioni 10 napata. Sasa si nitatumia wiki moja wiki mbili tu. Afu kesho kutwa tena mimi nataka kitu anisaidie ambapo cha kuwekeza katika mziki wangu. Kwa hiyo ni hicho tu. Nitapokutana naye nitamwambia mimi kama mimi na nitapoonana naye. Kwa hiyo ipo siku tu ambayo Mwenyezi Mungu kaificha, nitakutana naye, nitamuelekeza naye atajua atanisaidia kwa upande gani.
Ila matamanio
Lakini sio kwamba nina shida kubwa sana kwa sababu management yangu yenyewe ipo vizuri yani, sio unanielewa vizuri. Ila kwa yeye kwa sababu ni mtu mkubwa ambapo ana nafasi kubwa kwa upande wetu katika muziki wetu Tanzania. Kwa hiyo naye kuna pati yake inabidi acheze kwa upande wangu.
sio milioni 10 wala 20.
Yani ninaweza kumwambia na akanigea. Na hata chini hapo hata mazingira ni kitu chochote, lakini inabidi nipate kitu cha kuwekeza katika muziki wangu ambapo kitaweza kitafanya kitu, na hata kesho kutwa nikawa namkumbuka bwana Blaza alinisaidia upande huu. Mimi nimemuona.
Umeona
Nimemuona alichokomenti na mimi naye nikamkomentia. Umeona bwana. Kwa wengine ambao hawajaona wamebaki wamesikia. Sio unanielewa vizuri. Lakini Kitale namheshimu kama blaza, si unajua vizuri yani ni tunakutana vizuri, tunasalimiana, sina story naye ila namheshimu kama blaza, yani ni kaka. Si unanielewa vizuri.
kile alichokizungumza wewe umekipokea?
Ya kwa mimi sijapokea vizuri kwa sababu hata kama mimi ningeulizwa kwamba bwana Manifongo unamchukuliaje Kitale, nisingemzungumzia kwa mabaya. Si unanielewa vizuri. Lazima ningemsifia bwana Kitale ni mtu fulani, ni mtu wa hivi na hivi na hivi. Hata kama ana madhaifu yake siwezi kuwazungumzia kwa watu kwamba kuwapeleka kwamba madhaifu yake fulani fulani. Na ndio maana hata ulivyoniambia kuhusu Dulla Makabila, hata kama ana madhaifu yake siwezi kusema Dula amekosea sehemu fulani sehemu fulani, kwa sababu kila mtu ana mabaya yake na ana mazuri yake. Ila kama yeye alikuwa na beef na Diamond, yeye na yeye. Umeona bwana. Kwa mimi kumzungumzia Diamond kama kwa kumsifia yeye mempain
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori ndani ya kamera ya Carrymastory. Inawezekana kuna mengi sana umesikia kumhusu Manifongo, lakini mimi ambacho nimekisikia bwana ni kwamba Gigymoney amewekwa hatiani kwa kesi ya kusingiziwa. Story ambayo nimeisikia kutoka kwa Manifongo. Nikaona kuna umuhimu sana wa kupita kwenye kamera ya Carrymastory na Manifongo tuweze kupiga story mbili tatu ili tuweze kusikia kile alichokisikia yeye. Na wewe umesikia Manifongo, inakuwaje ndugu yangu?
miaka ya Kobe.
Mungu anasaidia.
Ile ile mwezi unaona kabisa.
Inawezekana kuna mengi mimi nayasikia kukuhusu wewe, lakini wewe pia una mengi unayasikia kuwahusu wengine.
Ndio.
Umesikia Gigymoney ametiwa hatiani.
Kwa kesi ya kusingiziwa.
Hii imekaaje? Mzangu hatari.
Unajua kila kitu nakiona. Kama vile walikuwa wanataka kumrostisha tu wale wakina Mange Kimambi, kama vile walikuwa wanafanya vitu vile. Kwa hiyo sisi ndo tunapatia pale pale kitu cha kutungia nyimbo afu inaenda.
Ni project yako mpya umesikia. Nimesikiza nikaona mule mzee umegusagusa mambo mengi sana. Kwa nini umesikia? Na kwa nini muda huu?
Ya umesikia ni kitu ambacho kinachukua kwa wakati uliopo. Yaani unaweza kumuuliza mwenzio bwana umesikia Manifongo katoa ngoma mpya? Umeona bwana, umesikia Carrymastory wamemfuata, wameenda kumuuliza mazingira hivi na hivi. Kwa umesikia inachukua wakati uliopo.
Sawa, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mziki wa Singeli na nini, na kila msanii wa Singeli ana ya kwake ambayo anayoyazungumza. Manifongo, umekaa ukawatazama wasanii wenzako na ukaona fujo ambazo wasanii wa Singeli wanazifanya, ukaona da, hebu ngoja niwaambie nimesikia yani.
Kweli kweli nimesikia vizuri.
Unawasikia vizuri kabisa.
Ya nimewasikia na ndio maana nikaamua kutoa ngoma umesikia. Kwa sababu unaposikiliza ndo unapata kitu umesikia. Na ndio maana tukatunga idea umesikia. Na ili goma liko tumelitoa muda kishenzi tangia tupo na Mesen Selector, tupo nani, tupo Digital Music, tupo maeneo ya Ubungo. Umeona bwana, kabla bado tulikuwa tujapishana kauli, lakini baada hapo tulivyorudiana katika kuelewana ndo ameanza kuzitoa ngoma zangu. Kwa kuna ngoma zangu alikuwa nazo kama 6. Kwa hiyo baada hapo ndo tukaanza kutoa moja moja. Yaani umesikia ni moja hapo ambao ni ngoma wote tumepitisha katika kampuni yetu ya UBT kutoka kwa meneja Kandolo. Lakini kuna migoma mikali zaidi ya hii, unanielewa vizuri. Ya kuna goma jingine linaitwa unapiga makofi kwa makalio. Umeona bwana, kuna goma jingine inaitwa kazi ngumu, pombe kali, mademu wazee. Umeona bwana, afu kuna kazi nyingine naambiwa mchumba usinivue kofia mwenzako nina kipara. Umeona bwana, na kazi nyingine kama ngoma haijaenda natoa nyingine. Umeona, yani kuna migoma kibao imekaa ndani, yani kuna jingine bado hujasema utazungumuza. Kuna nyingine ya napenda inaitwa napenda. Kwa migoma mingi sana ambayo tumeitoa afu imehifadhiwa ndani.
Imehifadhiwa ndani. Hatari sana. Wasanii wenzako wa Singeli bwana wana mengi sana yanaongea. Inawezekana pia umesikia kile ambacho anakizungumza Dulla Makabila mara kadhaa kwenye mitandao. Comment yako ni ipi tukianzia na Zile shutuma ambazo amezitoa siku kadhaa kwa EFM ambao na TVE ambao pia tunajua wana mchango mkubwa sana kwenye kusupport muziki wa Singeli. Dulla Makabila kuna yake ambayo ameyasema na nadhani umeyasikia pia. Comment yako nini?
Wewe umesikia?
Mimi nimesikia.
Na mimi nimesikia. Nimesikia. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake anayoyaona na kila kitu anachokifanya. Yeye kafunguka kwa vitu ambavyo anavyoviona katika nafsi yake na anavyoona anavyotendewa. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia yeye nafsi yake. Yeye anaweza akasema kwa sababu anajua kitu gani kimemkwaza na kitu gani ambacho kilichotokea ambacho sio kizuri kwa upande wake. Kwa hiyo kila mtu ana nafsi yake, na ina maana ukishazungumza umezungumza kwa nafsi yako, ina maana kwa kitu ambacho kinachokupain na kitu kinachokuumiza. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia kusema kakosea au kapatia, kwa sababu yeye tayari kashazungumza, ila mimi nimebaki nimesikia.
Yeah. Na mimi nikamsikia Dulla Makabila anasema kwamba bwana anataka aandae show awalipe wasanii wote wa Singeli kwa sababu hawana hela, waende sebleni kwake pale nyumbani wamfanyie show, enjoy, awalipe.
Hiyo naye mimi nitakuwa nimesikia kutoka kwako.
Wewe umesikia kutoka kwangu ndo nakwambia sasa.
Wewe umesikia? Basi na mimi nimesikia.
Comment yako ni ipi? Utaenda kufanya show pale sebleni kwa Dulla?
Akinilipa hela ninayohitaji na kwenda. Si anataka kutulipa, akitulipa naenda.
Unaenda.
Sasa nitasemaje afikiri nitamkatalia? Mimi ukinilipa hela ninayohitaji nakuja. Na hata ukiwa kama kwa ajili ya kumkashifu fulani au kufanya kitu fulani, mimi nakuja. Mradi unilipe hela yangu niweke mfukoni na kwenda.
Interview yetu leo bwana ni ya kusikia sikia tu, ni ya kusikia sikia tu. Jana nimesikia bwana kile ambacho ndugu yetu Kitale bwana amekidropisha kuhusu moja ya interview ambayo umeifanya na kile ulichokizungumza. Tukamsikia bwana Kitale pia akitoa la kwake povu, na wewe umesikia.
Mimi nimemuona.
Umeona
Nimemuona alichokomenti na mimi naye nikamkomentia. Umeona bwana. Kwa wengine ambao hawajaona wamebaki wamesikia. Sio, unanielewa vizuri. Lakini Kitale namheshimu kama brother, si unajua vizuri, yani ni tunakutana vizuri, tunasalimiana, sina story naye ila namheshimu kama brother, yani ni kaka. Si unanielewa vizuri.
kile alichokizungumza wewe umekipokea.
Ya kwa mimi sijapokea vizuri kwa sababu hata kama mimi ningeulizwa kwamba bwana Manifongo unamchukuliaje Kitale, nisingemzungumzia kwa mabaya. Si unanielewa vizuri. Lazima ningemsifia bwana Kitale ni mtu fulani, ni mtu wa hivi na hivi na hivi. Hata kama ana madhaifu yake siwezi kuwazungumzia kwa watu kwamba kuwapeleka kwamba madhaifu yake fulani fulani. Na ndio maana hata ulivyoniambia kuhusu Dulla Makabila, hata kama ana madhaifu yake siwezi kusema Dulla amekosea sehemu fulani sehemu fulani, kwa sababu kila mtu ana mabaya yake na ana mazuri yake. Ila kama yeye alikuwa bwana beef na Diamond, yeye na yeye. Umeona bwana. Kwa mimi kumzungumzia Diamond kama kwa kumsifia yeye mempaini kwa yeye kwa upande wake. Lakini mimi namheshimu yeye, namheshimu yoyote ambaye tupo sisi katika industry ya muziki, kwamba ukijua yeye ni artist basi inabidi umsupport yoyote anayekuja mbele yako.
Umefikiria na ukahisi labda ni kwa nini yeye Kitale hajapendezwa na kumsifia kwako Diamond?
Hajapendekezwa kwa sababu nimesema Diamond ni Black Devil, yani ni jini, yani hajazoeleka, yani hata kama unakaa naye kila siku hazoeleki, yani unapomuona unakopo unahofia hicho kitu ndio kukipenda. Ndio maana akaniambia wewe 26 gani unakopo kama hivyo. Kwa hiyo mimi kweli 26. Lakini kama kitu mtu akiwa na nafasi yake unaweza kumsifia kwa wakati uliopo, na hata yeye akiwepo katika nafasi yake anamsifia kwa wakati uliopo. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia kwa mabaya yoyote ule.
Umeona comment nyingine wanasema bwana muoni gani wewe unajikuta msela alafu unakuwa chawa.
Mimi sijakuwa chawa, ila naongea kwa kitu kilichokuwepo. Ni ukweli Diamond hawezi kuzoeleka popote unapokutana naye yani. Yaani kila siku unapomuona yeye anakuwa ni mpya.
Na ni kweli kwamba mara kadhaa ambazo umekuwa ukikutana naye ulikuwa unapata kama ganzi hivi kwenye kupigana naye.
Ya, yani napata ganzi kwa sababu saa nyingine napata kitu nasema nikikutana naye nitamwambia hivi na hivi anisaidie upande fulani upande fulani, lakini napokutana naye naishia tu bwana kama kawaida kama kawaida, shwari shwari, saa nyingine namuomba hata meeting. Umeelewa vizuri, ila nakosa muda kukaa naye kuongea naye kwa sababu anakuwa na mambo mengi. Lakini nakutana naye saa nyingine ana force kabisa kunilazimisha tuongee, lakini mimi nashindwa, naona hapa siwezi kuongea kitu chochote, na hata kama nikopo kuna kitu nimekipanga kinapotea kabisa katika kichwa changu.
Unahisi ni kwa nini mashabiki na wasanii wengi unapobezi sana kwenye kumzungumzia kwa mema Diamond, watu kuna grupu la watu yani kama wao hawapendi kusikia hivyo, yani unaonekana labda umefeli hivi au unatafuta usaidiwe, yani unatafuta nini, yani kuna namna, kuna grupu la watu hawapendi sana kusikia stori za Diamond kusifiwa na msanii au na shabiki fulani, matusi yanakuwa ni mengi. Unahisi ni kwa nini?
Ya, na hapo sisi ndio tunapopataga changamoto kwa sababu unakwenda saa nyingine unaweza ukaenda kufanya interview yako kama unataka kutambulisha ngoma yako, unataka kupeleka kitu kipya kwa Tanzania au una kitu chako unataka kukitengenezea mazingira kiende vizuri, utaulizwa swali la Diamond, utaulizwa swali ya Harmonize, utaulizwa swali ya Alikiba. Kwa hiyo lazima wewe utajibu kwa wakati uliopo na uwezo ukamzungumzia mtu kwa mabaya. Ukimzungumzia kwa mema basi watakuja wazee wa michambo, wanazengo, watakuchamba. Ukimwongelea vibaya basi watakuja atakuchamba. Yaani wewe chochote utachokifanya wewe, yaani maana kitakopo sio kizuri kwa upande wao atakipokea kwa mabaya. Kwa hiyo sisi binadamu tumeumbiwa kusemwa au kuzungumziwa kwa mabaya kivyovyote vile. Kwa hiyo utachokifanya wewe kizuri kitaonekana kibaya, kibaya kitaonekana kizuri.
Kwako unahisi pengine mafanikio ya Diamond ndo yanafanya baadhi ya wasanii na nini wawe kama na hiyo kama chuki tuseme?
Ya, mimi naona siku zote katika maisha yako wengi watakupenda, wachache watakuchukia. Ila wachache wengi watakuwa na nguvu nyingi sana kwa kukuweza kukupoteza katika mambo yako ambayo unawafuatilia. Sio kwa Diamond, hata kwangu mimi. Wengi wananipenda, wachache wananichukia. Kwa hiyo ni mojawapo ya elimu ambayo nilioipitia katika maisha yangu. Kwa hiyo hata yeyote nitakayemzungumzia asione kama mimi nimemkashifu au nimefanya kitu gani. Yaani ni kitu cha kawaida kwa upande wangu.
Hata Kitale, yani kwamba hata aseme nini yeye huwezi ukamvunjia heshima, sio ukamzungumzia.
Yaani siwezi kumzungumzia kwa mabaya. Ila tu pale ambapo nikipaniki muda huo nitapaniki, tutaenda pa afu baadaye tunaishi vile vile tulivyo tunaishi mara kwanza.
MANFONGO mzee wangu, uko na familia, umeoa tayari?
Ya, mimi na familia yangu sasa hivi, mimi mke wangu nipo naye mwaka wa 10 sasa hivi.
Mwaka wa 10.
Tangia 2014 mwishoni mwishoni, kwa ukipiga mahesabu hadi sasa hivi tuna mwaka wa 10.
Mwaka wa 10. Na nimebahatika kupata watoto wangu.
Tuna mtoto mmoja tu, Ikra.
Kuna mpango wa kuongeza?
Taratibu ukisema unapanga panga kama fungu ya nyanya, mwisho wa siku kila mtoto anakopo anahitaji naye umhudumia sana, kopo unaonekana kama unapendelea. Yani inabidi ukienda ukichukua kitu usema bwana nimechukua nguo hizi, basi utafute hata sare sare, au kama utavotafuta ukienda unazibwaga, bwana chagueni hapo mnazozihitaji. Lakini kwa mmoja akikua kama hivi sasa hivi yupo darasa la kwanza, kwa ina maana yeye akija kumpata mdogo wake, yeye atakopo anamlea mdogo wake, anajua kabisa sasa hivi ni zamu ya mdogo wangu. Umenielewa vizuri? Lakini ukiwapanga wengi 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 wengi, mwisho wa siku utaonekana unampenda mtoto fulani, mtoto fulani umpendi, mtoto fulani unamchukia, si fulani, yani inakuwa sio kitu kizuri kwa upande wangu. Lakini siwaambii kwamba watu wasizaliane kwa wingi, ila kwangu mimi naenda kwa wakati. Yani leo nitakuwa na huyu hiki, baada ya miaka 6 7 nitampata mwingine tena mmoja, sio mingapi, yani nitakuwa na watoto lakini watu zaidi 4 3.
Siku zote wanasema bwana, msanii anapopewa ubalozi fulani, yani kutambulisha brand fulani, mara nyingi wanazingatia kwamba huyu msanii anaendana na hii bidhaa yetu au hii brand yetu.
Yeah.
MANFONGO bwana amepewa ubalozi na ni wa pombe mitungi.
Sapaya.
Sasa kwamba ni mtu wa vyombo sana MANFONGO, imekuwaje? Kwa sababu watu wanazingatia kwamba huyu tunayempa ubalozi anaendana na bidhaa yetu.
Nikupe siri, mimi MANFONGO ni mtu wa Uswahilini. Kwa ukinipa mimi bidhaa yako ambayo unajua kabisa naweza nikaipeleka Uswahilini na inafika, kwa sababu mimi ni mtu wa kuishi maisha yangu Uswahilini na siku zote mjasiri ache asili. Kwa hiyo ndo maana Sapphire akaniona MANFONGO akanikabidhi mimi, nikaanza kufanya nao business, na sio Sapphire tu, nilikuwa nipo na Biko katika mambo ya kubeti, kwa sababu watu wa Uswahilini wengi sana ndo wanaobeti. Nimeenda nao Biko, tumemaliza mkataba, sasa hivi nimeingia na Sapphire Gin. Kwa hiyo Sapphire Gin nao ni mmoja wapo ambao katika kampuni na support mambo yangu, na mimi mwenyewe nimeingia nao mkataba wa miaka 2, utakapoisha kama kihitaji tuongeze tutaongeza. Hicho.
Ujumbe wote kwa wasanii wenzako wa Singeli, hususan kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, mmekuwa mna tupiana tupiana sana, ni kila mtu anajikuta mwamba.
Ujue tunapokuwa katika mambo ya kamera hivi kila mtu anakopo anajimwamba fai, anataka kuwa yeye mkubwa, sio unanielewa vizuri. Lakini tunapokutana wenyewe tunaishi vizuri. Kwa hiyo ni upendo tu ambapo uendelee kudumu, tusije katika mambo ya media tukaenda kupeleka katika maisha yetu tunaoishi uswazi. Kwa hiyo kinachotakiwa mambo ya media media, mambo ya katika mambo mengine ambapo ya uswahilini tuishi kama tulivyokuwa tunaishi mara kwanza. Yaani tuendelee kupendana. Upendo ni kitu muhimu sana. Upendo ni kitu bora. Yaani tusijengeane chuki ambazo zikatoka katika media tukashindwa hata kusalimiana mtaani, sio kitu kizuri.
Umesikia inapatikana kwenye digital platform zote tayari.
Yaani zote, hakuna sehemu haipatikani, kote kote ipo.
Nadhani utakuwa umesikia bwana kile ambacho tumezungumza na MANFONGO. Kubwa zaidi ni project ya Umesikia. Kama ambavyo umesikia pia kile alichokizungumza. Kama hujapata nafasi ya kudondoka pale kwenye YouTube channel yake, Boomplay, Spotify, umeniambia kote huko mzee wangu kazi Amazon.
Amazon, Tidal, yani Apple, na Deezer, unajua ni wapi, Audiomack, sijui, yani kote kote unapokwenda wewe unanikuta. Miaka ya Kobe haikati kona.
Bwana, baada ya kusikiliza ile project nikasikia tu kwamba Gigymoney ametiwa hatiani kwa kesi ya kusingiziwa.
Yeah.
Kuna kingine ambacho wewe pengine unaweza ukakisikia na ukashare pia na mashabiki wawili watatu, alafu support.
Wewe umesikia kama mbuzi analiwa? Kwenye hakika pale mtoto akizaliwa? Au umesikia akifika kwenye kilele wanafuraha wanapiga kelele? Ule mlima Kilimanjaro kufika juu ndo kipengele.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.